Watu wengi humu na wengine watu wa sunna, kitu cha ajabu sana. Watu wengine wapangiwa na wazazi wao watoto wao. Aambiwa mtoto akishazaliwa basi kuna siku ya kumtoa, wanasema wenyewe kuna siku ya kumtoa ndani. Si ndio mnafanya huko? Si mambo maarufu. Yaambiwa hivi. Alafu ni mtu wa sunna huyo, naye akubali. Alafu wewe ujiulizi, toka amezaliwa KCMC kule hajatoka ndani tu, ukamtoa kule ukampeleka nyumbani kwako Kahe huko, sijui Kahe sijui wapi, hajatoka tu ndani. Alafu eti uje uambiwe kuna siku ya kumtoa mtoto ndani. Hivi ni akili yako hiyo? Mbona umelala hivyo? Salafi halali hivyo. Wewe salafi una namna gani? Mtoto shakata mitaa toka siku anazaliwa huko, apita mitaa yote ya Kilimanjaro Moshi mjini hapa amemaliza mpaka Kahe huko. Alafu wazazi wa kujangalia kuna siku ya kumtoa mtoto. Angalieni sasa hiyo siku ya kumtoa mtoto bila zitafanyika hapo. Kuna maulidi ya kumtoa mtoto ndani, dufu zikapigwa pale, watu wakala nini, tumtoa mtoto. We mtu wa sunna kweli huko hivi? Wengine mko hapa mmefanya kwa watoto wenu haya. Sasa ninyi badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya mtoto aliyokujalia, ndio unamwasi Allah. Yani badala umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye umpokee huyo mtoto kwa utaratibu wa sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kama utakavyokuja kuziona. Wewe ndio kwanza unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nazungumza maneno haya kwa sababu ninajua wengi wameyafanya haya. Bali kitu cha ajabu, kuna watu eti hiyo siku ya kumtoa mtoto amweka kwenye nyungu, ndio hivyo hivyo, amtia kwenye nyungu, basi shekhe mpaka aje amtoe. Mbona mtufanyie mambo ya kichawi chawi tu, tueleweelewi sisi jamaa? Alafu wewe mtu wa sunna wakubali, wewe uulizi hata uhoji hii nyungu nini? Atatiwa mtoto kwenye nyungu pale na shekhe ndo aje kumtoa. Shekhe wa vipi sasa? Alikwa shekhe huko aje mtoe mtoto ndani. Kwa mtu wa sunna alikaa sawa sawa, hakuna mtu hiyo. Wewe kama ulifanya haya, jua bado hujakamata vizuri ile nahaji ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna vitu hivi. Mtoto wako atiwa kwenye nyungu, sio afundishwa wanga mapema huyo kwenye nyungu, si ndio afundishwa kupaa huyo? Jamaa vipi, mtupeleka wapi? Yamo haya humo, lazima tuyaseme, na mengineyo mengi, kwa sababu muda tu hautoshi. Lakini kuna mambo yanaendelea baada ya kuzaliwa mtoto. Sheikh anasema yatakiwa mzazi afanye mambo yenye kuwafikiana na sunna, sio yenye kukhalifu sunna na mwenendo wa